Kwa majina naitwa Dr. Rukia Msumi, mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama. Ni mmoja wa madaktari ambao tupo kwenye kambi ya Mama Samia ambao tumekuja kuanzia kufanya kazi hapa siku ya Jumatatu mpaka leo siku ya Ijumaa. Kwa kweli kwanza tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata na watumishi wa halmashauri ya Singida pamoja na kwa mkoa kwa ujumla, pamoja lakini vile vile na watumishi wa hospitali ya Singida ya wilaya. Tumeweza kufanya kazi wodini pamoja na mapokezi kwa kuona wagonjwa wenye shida mbalimbali katika vitengo vyetu husika. Mpaka leo hii ukiacha na data za leo, lakini mpaka jana jioni tumefanikiwa kuona wagonjwa 190 na kufanya upasuaji wa jumla ya wagonjwa 8. Kwa kweli ni zoezi ambalo tunaliona limefanikiwa kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu ukiacha tu kuwatibia wagonjwa, lakini tumepata nafasi ya kujadili na wenzetu watu wa huduma kuhusiana na huduma mbalimbali na kuweza kuwapa mafunzo elekezi wakiwa kazini. Kwa hayo machache tunasema tunashukuru na asanteni sana.
Labda changamoto zipi ambazo kama timu mmeweza kuziona au kuzibaini?
Changamoto ni chache kwa sababu kuna zile ambazo vifaa vipo lakini utendaji ulikuwa uko sio sawa, kwa hiyo tumeweza kuwaelekeza. Lakini kulikuwa na changamoto ambayo ya kukatika kwa umeme ambayo ilifanywa marekebisho ya haraka tukaweza kufanya kazi. X-ray nayo ilikuwa ni tatizo, lakini na yenyewe ilifanywa marekebisho ya haraka na tumeweza kupata picha na kutoa majibu kulingana na tatizo la mgonjwa.
Labda kwa ushauri wako, nini kifanyike kwa ajili ya kuboresha huduma za kiafya?
Nadhani ni mafunzo kazini yaendelee, mafunzo nje ya kazi pia yaendelee, na kuweza kusupply vitu ambavyo vinahitajika kulingana na wodi tulizokuwa nazo na huduma tunazotaka kuzitoa.